Sifa Bwana.
Yesu, Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Mwambie Yesu, Yesu, Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Oh, sema Yesu wewe, Yesu, Mwokozi, Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu, Mwokozi wangu.
And your will be done. Amen, amen. Let your kingdom come.
Nimkaribishe mke wangu, amekuwa akifundisha hapa, nimeambiwa mmekuwa kama semina vile Jumatano, Ijumaa na leo Jumapili, kama semina vile. Naomba tuikamate hiyo semina ya kipekee na uishike kweli kweli. Hebu basi piga makofi wakati akija hapa yeye kuendelea na lile neno.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Habari za leo, za kuanzia wiki yote Jumatatu mpaka leo. Mungu akubariki. Namshukuru Mungu tena nimepata nafasi ya kusimama. Nilisimama siku ya Jumatano, nilisimama na siku ya Ijumaa. Nilikuwa nafundisha somo ambalo wakati mwingine ukilitaja sio zuri sana mdomoni, lakini somo ambalo mimi limenisaidia, mimi mwenyewe nalipenda, limenifaa, linazidi kuniwezesha. Na naamini kwa wale ambao wanampenda Yesu, wale ambao tulikuwa nayo, najua kuna kitu umepata katika hili somo kuanzia ile siku ya Jumatano na Ijumaa. Na leo ni kama nimefanya muhutasari na kuongeza sehemu kidogo tu. Naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, mchungaji mwema, ninakushukuru kunipa nafasi ya kusimama na kusema neno lako. Asante Yesu, mchungaji mwema, unayelijua kanisa lako. Wewe ndio uliyelinunua kwa damu ya thamani mno, na waleta wote mbele zako, nami nikijiachilia kwako. Na kukaribisha Roho Mtakatifu endelee kutuhudumia, utuongoze, utusaidie, utuinue, utufanye Bwana tukujue, tukupate Kristo uliyekufa umefufuka. Tukujue na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako Yesu. Jifunue kwetu Bwana, jifunue kwa ajili ya kila mmoja. Ninajiachilia kwako na kuliweka kanisa katika uwepo wako. Ninaomba na kushukuru katika jina lako Kristo, na wote tuseme amen. Nilipoanza ile siku ya Jumatatu, ni lile lile somo tunaloendelea na, sio Jumatatu, Jumatano, ndio hilo hilo somo tunaloendelea nao leo. Kichwa cha somo nilisema kwa kifupi kwamba Mkristo ukue kiroho. Ndicho kichwa cha somo, Mkristo ukue kiroho. Ninafanya marudio kidogo, wala siwezi kuuliza kwamba nani alikuwepo na nani hakuwepo. Ninatambua kwamba wengi sana hawakuwepo na siwezi kurudia mengi, nitafanya kwa kifupi tu. Kwanza kabisa nataka uelewe kwamba kila aliyezaliwa na Mungu alizaliwa akiwa mtoto mchanga wa kiroho, kama vile wewe ulivyo mkubwa hapa ulivyozaliwa kimwili. Ulikuwa mtoto mchanga kimwili, sasa hivi ni mtu mzima.
Hata mwingine unaweza ukafikiria kwamba hivi kweli na mimi nilikuwa mtoto mdogo, hivi kweli na mimi nilizaliwa hivi, unaweza ukajisahau. Lakini ukweli ni kwamba wote hapa tulioko hapa tuko watu wazima, wengine watoto wadogo, wengine vijana, lakini tulipitia hali ya kuitwa mtoto mchanga kimwili. Hali kadhalika kwa mambo ya rohoni ndivyo tulivyoanza. Tulianza tukiwa watoto wachanga wa kiroho. Hata sasa umefikia kimo fulani cha kiroho. Unaweza kuwa kijana, unaweza kuwa mzee, unaweza kuwa mkamilifu, lakini wote tulipitia nafasi ya kuitwa watoto au mtoto mchanga kiroho. Sasa basi, katika maisha ya rohoni, siku ile ulipozaliwa mara ya pili katika maisha ya rohoni, siku ile ulipozaliwa tu mara ya pili, sehemu ya utu wako iliyofanyika upya ni hiyo roho yako, na hiyo roho ndio itaenda kuishi na Mungu milele na milele. Lakini jambo la udanganyifu ambalo lipo, kwa sababu roho haionekani, utakuta kwamba sehemu kubwa ya utu wako unayojibidisha sio roho yako sana, ni mwili unaoonekana na nafsi. Hivyo ndivyo mwanadamu anavishughulikia kweli, hasa mwili, kwa sababu roho haionekani, mwili unaonekana, unashikika. Kwa hiyo kuna hali ya udanganyifu iliyopo, lakini kiuhalisi kitu ambacho ulitakiwa ushughulikie sana wewe mtu wa Mungu ni roho yako, alafu hivi vingine vinakuwa nyongeza. Kumbe basi wewe ulipookoka, kama nilivyosema kwamba sehemu iliyofanyika upya ni roho yako. Kumbe ulipookoka inaonyesha kwamba nafsi na mwili wako havikufanyika upya, isipokuwa kwa kadiri unavyojifunza neno la Mungu, kwa kadiri unavyotia bidii ya kujifunza, ya kufanyia mazoezi yale unayojifunza, ndivyo unavyoweza kuifanya nafsi yako ambayo imebeba mawazo, imebeba akili, imebeba ufahamu wako, imebeba taratibu zako, imebeba nia, imebeba mipango yako, nafsi yako inabadilishwa na lile neno unalojaza roho yako. Na maandiko unaweza kuandika kama unapenda, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka sura ya pili mstari wa 2. Alafu kwa habari ya mwili, mwili nao haukufanyika upya, isipokuwa mwili wenyewe unatiishwa na ile nguvu ya neno iliyoingia rohoni ikagusa na nafsi, ndipo mwili unatiishwa kwa mamlaka ya ile nguvu ya neno. Na Biblia inatuonyesha katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, inazungumzia habari za nafsi na habari ya mwili. Mwili unatakiwa utolewe kama sadaka iliyo hai au dhabihu iliyo hai. Anatusii katika Warumi kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Maana yake haya maisha ya mwili inabidi kuutiisha mwili wako na kuufanya utii mapenzi ya Mungu. Na kwa nini anasema kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai? Kumbuka kwamba katika Agano la Kale wakati walipotoa sadaka walimchukua mwanakondoo akachinjwa, na alipochinjwa akateketezwa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Kwa hiyo yule mwanakondoo alilipa gharama ya dhambi ya mwanadamu. Ndio baadaye Yesu Kristo akachukua nafasi hiyo. Sasa anaposema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, wewe mwili wako uko hai, lakini huwezi kufa ili uwe sadaka. Inabidi kama hivi ulivyo hai ukubali kuwa hai kutenda mapenzi ya Mungu. Yaani mwili wako uwe hai kutenda mapenzi ya Mungu, utiishe. Na wakati unakuwa hai kutenda mapenzi ya Mungu, uwe umekufa katika dhambi ili uwe hai katika kumpendeza Mungu. Basi kukua kwako Mkristo sio kitu cha siku moja, Yaani katika kukua kwako, nimesema kichwa cha somo kinasema Mkristo ukue kiroho. Kukua kwako Kristo sio kitu cha siku moja, ni mchakato mkubwa ambao unahitaji bidii yako. Na kwa sababu Mungu alijua kukua kwako ni mchakato mkubwa, Mungu hakukuacha hivi hivi. Mungu hakuniacha hivi hivi mtoto wake. Alitupatia walezi. Alitupatia walezi wa kutulea. Ndio maana hapa kanisani tuna mchungaji kiongozi, tuna wachungaji wasaidizi na viongozi wote walioko hapa. Hawa ni wale watu ambao Mungu amewaweka ili watulee, watulishe, watulinde, watutunze, watuelimishe. Na tunaposoma katika Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 15, utaona hapo mchakato mzima wa watumishi ambao Mungu ametupa. Alafu akasema kusudi lingine la kutupatia walezi ni kwamba pia watukamilishe watakatifu na watusaidie tufikie katika hali au katika kimo cha kumtumikia Mungu, cha kufanya huduma katika kanisa, katika ufalme wa Mungu. Na tunaporudi sasa katika nafasi hii ya kichwa cha somo kwamba Mkristo ukue kiroho, tukaona kwamba kumbe kila mtu, yani kila Mkristo aliyeko hapa, aliye na wiki moja tangu azaliwe kiroho, aliye na wiki mbili, aliye na mwezi, miaka mitatu, miaka minne, na aliye na umri kama wako, anahitaji kuendelea kukua kiroho, kwa sababu kukua kiroho ni mchakato mkubwa, sio wa siku moja. Na tuliangalia tukaona kwamba sasa basi katika kukua kwetu kiroho tunajilinganisha na nani? Tuliposoma katika hiyo Waefeso hiyo sura ya 4, tulifika mahali tukaona kwamba ambaye tunahitaji tupate kielelezo ni kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Na hapo nilifafanua nikasema huhitaji kujilinganisha na mtu, kujilinganisha na kiongozi wako, ijapo ni jambo zuri, lakini nikasema kwamba utakapojilinganisha kimo chako cha kukua na kiongozi wako, siku ukisikia ametenda dhambi, siku ukisikia kwamba ana tabia fulani mbaya, itakufanya wewe usinyae kiroho. Lakini ukijilinganisha na Yesu mchungaji mkuu, mchungaji mwema, siku zote utajisikia kwamba unahitaji kumsogelea. Na tuliangalia ule mstari wa 13, unaweza ukaandika, ambao unatuonyesha kwamba inabidi tukue katika umoja wa imani, na katika kukua katika umoja wa imani tumfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Na kadri tunapomfahamu pia katika kukua kwetu tufikia ukamilifu wa cheo cha kimo cha Kristo. Sasa tulipofika hapo tukajiuliza, ni nani ambaye amejipima kimo chake cha kiroho akaona kwamba hata angalau anaweza akafikia mabegani? Kila mtu alisema kwamba sio rahisi, lakini tukarudi tukakubali kwamba kumbe tunahitaji kukua. Hili somo sio la waongofu wapya tu, ni somo la kila Mkristo ambaye anakuwa kiroho, kwa sababu kila tukijiangalia tunaona kwamba kimo chetu cha kukua bado kiko chini. Labda wewe unaweza kusema amefika mabegani, mwingine anaweza kufikia amefika magoteni kwenye kimo cha Kristo cha kukua, lakini mimi nilijiona niko chini sana. Labda wewe mwenzangu umekuwa hatua. Na hata nikawauliza wamishonari, nifikiri labda wamishonari wenyewe kwa sababu wanamtumikia Mungu katika nchi za mbali huko, na wenyewe wakasema kwamba bado wako chini. Nikafikiri labda wachungaji wasaidizi nao wakasema bado wako chini. Sielewi wewe mshirika. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kujifunza kukua kiroho, ufikie katika cheo cha kimo cha Kristo na umfahamu sana mwana wa Mungu. Tunapomfahamu sana mwana wa Mungu kutatufanya tuendelee kukua, kwa sababu unapomtafakari Yesu, ufahamu upendo wake, Ufahamu uweza wake, ufahamu mamlaka yake, ufahamu unyenyekevu wake, ufahamu ile nafasi ya uchungaji kama mchungaji mwema, uvifahamu hivyo. Nikaona bado sijafahamu, nahitaji kuendelea kujifunza ili nifahamu. Kwa hiyo Mkristo wa Mbagala unahitaji kuendelea kukua ili uweze kufikia kimo cha Kristo. Niko katika kuleta muhtasari, na katika somo hilo, katika kufundisha maandiko au Yesu Kristo kama mchungaji mwema, anakushauri kudumisha ushirika wako na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na unapodumisha ushirika wako na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ndipo hapo unaanza kuendelea kukua. Yaani siku hadi siku ndivyo kimo chako cha kukua kinaendelea, na kuna njia mbalimbali ambazo unahitaji kuwajibika wewe binafsi. Pamoja na kwamba ameweka wachungaji, ameweka wainjilisti, ameweka walimu na viongozi mbalimbali tulio nao, lakini una wajibu wa kuwajibika kukufanya wewe ukue. Hata kama wachungaji watafundisha, wataomba, lakini kama wewe hutawajibika, utabaki kubaki mtoto mchanga. Na Mungu hapendi uendelee kuwa mtoto mchanga, na wala hapendi uendelee kuwa mtu wa mwilini. Anapenda ukue, ufikie kimo chake. Kama neno lake limesema, alimaanisha ni kwamba tutakuwa tuendelee mpaka kwenye kimo chake. Na tunapoendelea kukua kufikia kimo chake, ndipo hapo tunapokuwa watu wa kumpendeza Mungu. Njia mojawapo ni maombi. Maombi ni njia inayokufanya udumishe ushirika wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na katika hayo maombi kuna maombi ya kawaida na maombi ya kufunga na kuomba. Na hapo ndio unaangalia hata wakati mwingine kanisani wanapotangaza maombi ya kufunga na kuomba, watu wengi hawapendi kuomba. Lakini ni njia mojawapo ya kukufanya udumishe ushirika wako na Mungu, ili roho yako ipate nguvu na mwili wako utiishwe, na hapo hapo nafsi yako. Mzee wa kanisa hivi hawapo, kanisa hili halina upendo. Yaani mimi kuumwa kote huko, shida zote hizi, tabu yote hii niliyopata, hawajanisaidia. Anakuwa na malalamiko mengi. Sasa wewe jitathmini. Je, wewe ni miongoni mwa wanaolalamika ili ufanyiwe? Unalalamika kwa habari ya mchungaji, kwa habari ya shemasi? Huyo huyo anayelalamika hivyo, mtu huyo yeye mwenyewe hata kwa shemasi wake hajui nyumbani kwake, hajui, wala kwa mzee wake wa kanisa. Kuna mzee wa kanisa, kuna mzee kiongozi pale, nasikia ameitwa waziri mkuu, mbona kwangu hajafika? Analalamika kwa mzee kiongozi hujawahi kufika, kwa mchungaji wewe hujui, lakini utalalamika. Watu wote wale viongozi utataja, huyu huyu hajui kwa hao watu. Hata akisikia mtu anaumwa, anatoa hoja, anasema kweli nasikia anaumwa, lakini mbona mimi sina nafasi, sina nafasi kabisa. Genge langu tamwachia nani niende nikamwone huko hospitali? Au anasema ofisini, mimi ni mtu wa ofisini bwana, ofisi mimi naenda ofisini kila siku, nitaachaje? Mimi ni mtu wa kazini. Waende, si wapo, si wapo, mchungaji kiongozi si yupo, wazee wa kanisa wapo, shemasi yupo, hao ndio viongozi, waende. Kwanza mimi sina nafasi, hata nauli nitaipata wapi? Yeye alikuwa analalamika, mbona hawaji, hawajasikia, hawajaja kunisaidia. Lakini akisikia shida ya mwenzake anatoa udhuru mzito. Huyo ni mtoto mchanga wa kiroho. Sasa jitathmini na wewe, je, umekuwa miongoni mwa wanaokimbizana na mahitaji ya wengine au unataka wewe ndio utendewe? Kila mtu ajitathmini mwenyewe na ajihukumu mwenyewe. Mtu huyu anayelalamika hivyo, hata utoaji wake ni shida, kutoa kwake ni shida, lakini anataka wachange hela wampelekee, maana ana mahitaji.
Kanisa sina pesa, wanisaidie, mimi sio mshirika. Unajua ushirika wa kwako tu, huo ni utoto, utoto wa kiroho. Alafu huyu mtoto mchanga wa kiroho kama ana karama yoyote iliyo njema, labda ni mwimbaji mzuri, labda wa praise, au anaweza kuhubiri. Kama ni mwimbaji mzuri, anafika mahali pa kutamba, anasema au anajifanya kabisa, anasema leo siendi. Hamtangazii mtu, ila kwa ajili ya utoto wake anasema hebu leo nione, maana mimi ndio soloist pale kanisani. Yaani mimi nisipoimbisha pale praise pale, hey, hiyo praise sio inakaaje? Anatamba mwenyewe. Sasa jitathmini, maana hii ni siri, ni vitu vya siri, kwa sababu ni mtoto mchanga anavifanya kisirisiri. Sasa jitathmini wewe, je, umekuwa kweli kiroho au bado ni mtoto mchanga katika maeneo hayo na yanayofanana na hayo? Huyo huyo kwa mfano akiambiwa labda kuhubiri, atahubiri. Akihubiri mwingine atamkosoa. Yaani watu wenyewe, mtu mwenyewe anamweka nani? Hivyo amekosa wahubiri. Nani anahubiri? Ah, fulani. Ah, anahubiri leo mama Mwiche. Ah, ma kweli. Kwani anajua kuhubiri yule? Yaani yeye akisimama kuhubiri ndio anajua kuhubiri. Wengine ni kukosoa kosoa na mambo mengine yanayofanana hayo. Ukosoaji kosoaji tu. Kwani hapa kwenye ushemasi wamepanga nini? Ah, wamepanga hivi na hivi. Ah, mambo mbona shemasi mwenyewe hata hajui kupanga bwana. Wakati yeye hahusiki na chochote. Huyo ni mtoto mchanga wa kiroho, yuko kukosoa kosoa kwa habari ya mambo anayoyaona, kama ni kwenye shemasi, ni kanisani. Alafu tabia nyingine ya mtoto mchanga wa kiroho. Sasa tutaenda kusoma maandiko. Tutaenda kusoma maandiko katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Tuangalie habari za hawa watu, hawa washirika wa Korinto. Mtoto mchanga kiroho au watoto wachanga wa kiroho wanaruhusu miili yao iwatawale. Wanaruhusu miili yao iwaongoze. Nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Unaweza kuandika mstari wa kwanza mpaka wa mstari wa 3 mpaka wa 9. Hebu nisome mimi basi ule mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao muliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Tunamwona Paulo anazungumza na kanisa la Korinto. Aligundua kwamba hawa watu wamekuwa na tabia ya mwilini. Maana kuna vitu alivyovipata kwa hawa watu. Jambo la kwanza tunaona kwamba Mtume Paulo aligundua hawa watu wana vitu gani jamani? Wana fitina, wana husuda, wanaweka ubaguzi katikati ya watumishi wa Mungu.
Maana wengine wakasema wengine ni wa Paulo, wengine wakasema ni wa Kefa. Kama hapa kanisani tuna mchungaji kiongozi na wachungaji. Wengine wanasema nani hapa kanisani? Mimi mchungaji wangu Runkoto tu. Mchungaji kiongozi mwenyewe hata hatumuoni. Nani pale kanisani? Mimi mchungaji wangu mchungaji Makara. Mwingine anasema pale kanisani mchungaji ni mchungaji kiongozi tu, hao wengine si chochote. Paulo anawaonya, anawaambia hapana. Hao sisi ni watumishi wa Mungu. Nyewe mnafanya kama watu wa mwilini. Sasa kama wewe ningeweza kusema na hao waamini wa Korinto kama anazungumza na watu wa rohoni. Alianza kusema nao kama anazungumza na Wakristo wachanga. Pamoja na kwamba hao watu wa Korinto walikuwa wameokoka muda mrefu. Ni hivi inavyotokeaga hata hapa kanisani. Unaweza kushangaa mtu ameokoka muda mrefu, na hiyo inatokana wakati linapotokea tatizo. Viongozi wanajihoji, nani tutafanyaje? Yule kiroho chake ni cha kubembeleza, ni utoto mchanga, maana anatakiwa kubebwa kwa makini. Kwa hiyo kuongea naye kama unaongea na mtoto mchanga, watoto wadogo. Unajua mawasiliano ya watoto wadogo na mawasiliano kwa watu wakubwa ni tofauti. Watoto wadogo pia wana tabia moja kwamba huwa hawaelewi neno moja lenye maana mbili. Kwa hiyo inabidi yule anayeongea naye aongee naye vizuri ili aelewe, mtoto mdogo wa kimwili. Mimi nakumbuka mdogo wangu kwa Kilugha, lakini mdogo wangu akiwa mdogo, siku moja tulimsemesha. Tulikuwa tumwambia kwamba atuchumie majani fulani. Sasa hayo majani, kuchuma majani na kutema mate ni mambo yanayofanana. Sasa tukamwambia naomba nichumie majani pale. Sasa akaenda pale mdogo wangu, nichumie majani, akaenda, namwambia nichumie majani, anaendelea kuchuma majani na kutema mate ni vitu vinavyofanana. Yeye akahisi kwamba tumemwambia katemee mate kwenye majani. Sasa hali kadhalika na watoto wachanga wa kiroho wanatakiwa umakini. Sasa wewe jitathmini, je, umekuwa kiasi cha kutosha ambacho mchungaji akikuonya, ambacho mzee wa kanisa akikuonya, ambacho jirani yako mshirika mwenzako akikuonya unaelewa haraka, au mpaka aanzie kwenye msingi A B C D ili akupate? Maana akisema ondoko na tabia mbaya, badala yake aanze unajua mpendwa, wewe umeokoka sasa, Yesu anakupenda mpendwa, usiendelee na tabia hiyo mpendwa, haimpendezi Mungu. Lakini ilikuwa ambie tabia ulio nayo ni mbaya, dhambi, Mungu hapendi dhambi. Ukimwambia hivyo anakimbia kanisani. Kwa hiyo inakuwa kama walimu wanaweza kufundisha watoto A, E, I mpaka huko. Ukianza na herufi za kuchanganya, unamchanganya mtoto mchanga kiroho. Sasa ndio tunamuona Paulo anasema asingeweza kuongea na hawa Wakristo wa Korinto kama anaongea na watu wazima. Alianza kuongea nao kama watoto wachanga. Alafu pia jambo tunalopata kwa hao watu ni kwamba hao watu walirudi nyuma, walidumaa kiroho kiasi ambacho waliruhusu miili yao iwatawale. Waliamua mambo yao kimwilimwili. Ndio maana walikuwa wanasema mimi ni wa Paulo bwana. Paulo mimi nampenda Paulo. Apolo sina habari naye. Ndio hao unakuja na wewe kanisani. Mimi kanisa hili ninayemtambua ni mchungaji kiongozi tu. Sina habari na wachungaji wasaidizi. Wewe ni mtu wa mwilini. Usiruhusu mwili wako ukutawale. Paulo akasema sisi wote tumeitwa na Mungu. Hao watumishi wote wameitwa na Mungu. Ni juu ya Mungu kuwaweka katika viwango vyake, sio wewe.
Paulo anasema kwamba Paulo alifahamu kuwa hawa Wakristo wanaongozwa na miili yao, kwa sababu miongoni mwao walikuwepo watu wenye husuda, wenye wivu, wenye fitina, wenye mashindano, wenye ubaguzi. Kwa hiyo ilibidi Paulo aanze kuzungumza nao kama nilivyoanza A, B, C, D na kuendelea. Maana yake ni kwamba Paulo alianza kuwafundisha sasa, jamani, nyinyi ni Wakristo, si mmeokoka? Mbona mnaweka ubaguzi kati ya watu wa Mungu? Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Acheni, hiyo ni dhambi jamani, husuda hiyo ni dhambi, watu wa Mungu. Fitina. Asingeweza kuwalisha chakula kigumu. Maana yake ni kwamba pia hawa watu walikuwa wamejaa na vitu vya mwilini. Kwa mfano, angekuwa ni hapa kanisa la Mbagala, hao washirika ni wale ambao wakiamka asubuhi hawafanyi hata maombi, wanakimbizana na biashara zao, wanakimbizana na kazi zao za ofisini, wanakimbizana na masomo, hawafanyi maombi, wanawahi saa 11, lakini kwenye ibada wanakuja saa 1, tumeshamaliza maombi au shule ya Jumapili imeisha. Sasa ilibidi Paulo aanze kuwafundisha mafundisho ya msingi ya awali, kuonyesha umuhimu wa kuwahi ibada. Jamani, mwe mnawahi ibada, watu wa Mungu. Kama unaenda kazini unawahi, kumbuka kuwahi ibada, mtu wa Mungu. Asingewakemea kanisa hili, naona sasa mnapotoka mnachelewa sana ibadani. Asingesema hivyo. Alisema kwa upendo, jamani, kanisa hili na wasi kwa upendo wa Yesu, muwe mnawahi ibadani. Kwa ibadani ni kuzuri, kwenye maombi. Maombi yanaleta nguvu, maombi yanakufanya uwe ushirika wako na Mungu. Akaanza kufundisha. Asingewafundisha kwamba jamani, sasa inabidi mfunge na kuomba, kwa sababu hata maombi yale ya kawaida walikuwa hawafanyi. Walikuwa wanakimbizana na shughuli, maana ni watu wa mwilini, wanakimbizana na shughuli zao na masomo yao na biashara zao na kila kinachohusu mwili. Kwa hiyo ilibidi ashuke chini. Na hata hivyo asingewafundisha habari za kushuhudia, maana hawa watu wasingeshuhudia. Kule kazini kwao ni watu wa wivu. Wale wanaowazunguka wana wivu nao, wana fitina nao, wana chuki nao. Wale wanaofanya kazi nao, wale wanaoishi nao majirani, wamewekeana fitina, chuki, kila kitu. Kwa hiyo ilibidi abomoe kwanza vile aondoe, ndio aweze kuwafundisha habari za kushuhudia, awafundisha habari za kufunga na kuomba. Asingewafundisha kutoa. Ilibidi kwanza afundishe mioyo yao ijitolee kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana anasema asingeweza kuzungumza nao kama anazungumza na watu wazima. Ilimuia vigumu kabisa. Ilimuia vigumu kabisa kuwafundisha mambo hayo, maombi, kufunga na kuomba, kushuhudia na kufanya kazi za Mungu. Pia asingewafundisha kwamba inabidi mjitolee kufanya kazi za kanisani, kwa sababu bado mioyo yao iliambatana na kazi zao. Ndio hao tunapopanga, jamani, katikati ya wiki, wiki hii ni ushemasi wa Kizuiani Magharibi, watakuwa na usafi. Unashangaa wanakuja wachache, wengine wako kwenye shughuli zao. Sasa hao wanaokuwa kwenye shughuli zao, je, hawaelewi kwamba kuna usafi? Si kwamba zile shughuli zimewafunga. Hao sasa sisi tunaweka kundi gani? Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe jiweke mwenyewe. Wenzako wanatangaza tutakuwa na usafi kanisani, na unajua ni zamu yetu. Shemasi anatangaza. Siku nyingine niwahi kumkuta hapa waziri mkuu, mzee wetu Kimalio, amekunja shati, yani shati limekunjwa, suruali imesogezwa, anapiga deki. Wachache, wengine walikuwa wapi?
Sasa sijui huyu ni mtu wa mwilini au ni mtu wa rohoni, wewe jitathmini mwenyewe. Ikiwa shughuli zinatangazwa za kanisani, wewe ni mtu wa rohoni, una ushirika na Mungu Baba na Mwana, una ushirika na washirika wenzako, kwa nini huhusiki? Ni jambo gani limekusibu mtu wa Mungu mtakatifu? Ni nini? Kama kweli unataka kukua, mbona hudumishi huo ushirika? Unadumisha ushirika na wanaushemasi wenzako na kanisa na wengine katika kwaya, kwenye CS, kwenye WWK. Ni vipi tunakuwa wachache? Kwa nini wewe hutaki kujiunga kwenye chama cha wanawake? Unashughulika wapi? Sawa, una huduma nyingine. Je, unaifanya kwa bidii? Umetia bidii zako hapo? Jitathmini mwenyewe kwa habari ya kukua kwako kiroho. Paulo akaendelea kuwahudumia hawa watu. Ilikuwa kazi kubwa kuwahudumia hawa watu. Hawa watu walikuwa na ufahamu kidogo sana juu ya mambo ya rohoni. Ndio maana waliitwa watoto wachanga wa kiroho. Wale ambao ni watu wazima kiroho wamejirisha neno la kweli la Kristo na wameliweka rohoni mwao, na hatimaye wamelifanyia mazoezi, wamekuwa, siwezi kusema wamekomaa, wamekuwa kiroho na wanaweza kuwa tayari kuifanya kazi ya Mungu. Ndipo tunarudi pale kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili, Mungu alikupa watumishi wako ili wakulee, wakufundishe, wakuelimishe, wakusaidie, wakukamilishe, ufikie kufanya huduma, ufanye utumishi katika nyumba ya Mungu. Jitathmini, wewe ni miongoni wanaofanya utumishi katika nyumba ya Mungu au ni wale ambao ukisikia tangazo linatolewa, tutakuwa na usafi kiushemasi, tutakuwa na huduma ya kushuhudia, unakimbia badala ya kukimbilia kwenye huduma. Sasa basi, ni lini mtu anakuwa? Kwa kweli kukua kwako kutakutegemea wewe mwenyewe. Mwambie kukua kwako, mwambie jirani yako, kukua kwako kuna kutegemea wewe mwenyewe. Wala hakumtegemei mchungaji peke yake, wala sio shemasi, ni wewe mwenyewe. Alafu sema kukua kwangu kuna nitegemee mimi mwenyewe. Naomba Yesu nisaidie. Mungu akusaidie. Hebu fikiria kama ndio kanisa la Mbagala tuna washirika wengi ambao ni wachanga kiroho, alafu tuna washirika wengi ambao kwa maneno mengine ni watu wanaoruhusu miili yao iwaongoze. Itakuwaje? Watu wengine wako humu ni watu wazima, hata katika maisha ya kawaida tu, katika maisha ya kawaida tu, kama vile watoto wadogo ni watoto wachanga kiroho. Unaweza kushangaa ni Mkristo kabisa amekuwa, lakini bado ni mtoto mchanga. Watoto wachanga, watoto wadogo huwa ni watoto wanaopenda kuchezea chezea matope. Huku mjini hawachezei sana. Sisi tuliozaliwa vijijini ndio tulikuwa tunachezea matope, tunafinyanga, tunatengeneza viungu, tunatengeneza vidori. Unaweza kushangaa kabisa mtu mzima, mama mzima, baba mzima, katika familia yake ni wachanga wote wanachezea matope. Ndio hao unashangaa baba na mama, mama yamechachamaa, mama anachachamaa, anaanza kuchezea matope. Unasema kama ni hivyo ameokoka, kama ni hivyo ndio imenishinda, mimi naondoka naenda kwetu. Na mwanaume anasema na mimi pia nina wazazi wangu, usinitishe. Anachezea madori. Hao ni watoto wachanga wanachezea madori. Wewe unaitwa Mkristo wa Mbagala, unaambiwa unatakiwa wewe kama Mkristo wa Mbagala utoe mchango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji, ujenzi wa mambo ya kanisani. Unasema mimi Bwana sijajenga nyumba yangu, siwezi kutoa matope hayo, siwezi kutoa hela yangu, kwanza nimalize kujenga. Huwa ni utoto, kwa sababu mtu wa rohoni anatanguliza kwanza kipaumbele chake ni mambo yale yanayomletea ushirika na Mungu.
Anatoa huko. Lakini wale ambao bado ni wachanga wanaanza kuchezea madongo. Muulize jirani yako, bado unachezea madongo? Bado unachezea madoli? Ni eneo gani basi umekuwa? Angalia eneo la maisha yako. Wengi wapo wanaochezea madoli. Utashangaa useme, he, mama mchungaji ndiye anachezea madoli jamani, ui. Unacheka. Lakini kiroho Mungu akituangalia anaona wengi wanachezea madori. Je, ni wewe? Je, ni mimi? Kila mtu ajitathmini. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Tunatakiwa tukue kiroho. Ukiwa mtu wa rohoni utaweka vipaumbele vya mambo ya kanisa, vya ushirika na mengine Mungu atakubarikia. Lakini ukiwa mtu wa mwilini, ndio ukitaka kutoa kwa ajili ya mambo ya kanisa, mwili unakupiga unakasema we, yani utoe shilingi 200,000? Hapana, toa shilingi 20,000 tu. Kumbe uwezo wa kutoa 200,000 ulikuwa nao, lakini kwa sababu umeruhusu mwili wako kuongoze, na siku zote mwili hauko tayari kabisa kutenda mapenzi ya Mungu. Unataka mimi ubinafsi, unataka sisi, wewe sikufanyii. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi naomba tujitathmini wenyewe. Na wakati tunasimama, hebu jitathmini. Umekuwa kiroho kiasi gani? Naomba kanisa tusimame. Na praise mpita hapa mtuongoze wimbo wa kuabudu. Jamani, umekuwa kiasi gani? Mimi pia natamani kukua. Nimesema kwamba kila mtu anahitaji kukua. Mimi najitathmini. Kuna maeneo yangu namwambia Mungu asubuhi ya leo. Na wewe kuna eneo lako namwambia Mungu asubuhi ya leo. Lakini ni jambo la huzuni, ni jambo la kusikitisha. Kama kweli wewe ni Mkristo, umeokoka na miaka 6, una miaka 7, Mungu anapokuangalia katika maeneo fulani fulani anakuta bado unachezea madongo, bado unachezea madori. Mungu anataka ukue. Tena amekuamuru katika neno lako, yatamanini maziwa ya neno yasiyogoshiwa, ili mpate kuukulia wokovu. Mungu hapendi kanisa liendelee kuwa na watoto wachanga wengi. Tunataka tuwe na watoto wachanga hao tunaowafundisha, wale tunaowafundisha kule somo la kukua kiroho. Hao wabadilike na wenyewe wakue. Utashangaa watakuwa, watakukuta wewe upo bado unachezea madongo, watakuangalia. Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akushauri, Roho Mtakatifu aseme na moyo wako, Roho Mtakatifu aseme na moyo wangu, Roho Mtakatifu sema na kanisa. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kukua, hatuhitaji kubaki kuwa watu wa mwilini. Mungu ametuita tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu. Lakini hatuwezi kufikia huko kama hatujajiungamanisha na Mungu, hatujawa na ushirika na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika njia ya maombi, katika njia ya kusoma neno, katika njia ya utoaji, katika njia ya kusifu na kuabudu, katika njia ya ushirika. Tuwe na ushirika na Mungu wetu.